Sawa. Then there's another story here about the lady. Unaweza kutuguzia hiyo story? But hiyo story ilini catch sana, ikasema, "Hey, I have to look for you." Ile story ya Kamiti Road. Kusema then ukahoot makanga wakufungulie the roads, umpeleke tu OC. Then alafu the kitu ilinibamba sana, the honesty of that lady, akakutumia pesa even after umemwachia hapo, aka forward hiyo do. Unajua it's hard mtu ame nini trip, kwa sababu mi hata mi siwezi amini mtu akiniambia ati nakutumia do hiyo. True. Hiyo vibe hiyo, like umemwamini, ni mtu umepatana naye hiyo siku, umemwamini kwamba nakutumia kwa, lakini wewe tulisema mimi haja yangu iko pesa, haja yangu ni kuona you are fine. Unaweza kutuguzia about the story?
Like I said, mimi I'm always happy to just be of service to someone. Na nakumbuka nikichukua this client, kulikuwa na a lot of commotion hapo Kamiti Road. I don't know what had happened, sijui ama ilikuwa accident ama nini, but ni kama barabara ilikuwa imeblokiwa and that was like the main road. So gari kulikuwa na a lot of commotion, gari hazipiti, zinajaribu kutafuta panya routes zitoke mahali commotion iko. So nakumbuka nikimchukua, akiingia kwa gari, she looked okay. But the moment aliingia, after a few minutes nikasikia natoa some funny sounds. Me at first I thought she was crying and sikuwa nataka kumeddle in her business, so nilikuwa tu nataka nipatie space, kama nataka kulia tu alie. Kwendaenda kidogo nikasikia the sound ina change into someone like ana moan in pain, in deep pain. So kuangalia nyuma, I saw the lady was sweating profusely, the head, nini nini, tisho ilikuwa inakaa ni kama amemwagiliwa maji. I was like, "Oh my God, is she okay?" Nikamuuliza, "Are you okay?" Akaniambia, "Hapana, there's some sharp pain I'm feeling on my left side na I don't know how to go about it." So mi nilistopisha tu gari, nikaenda hapo nyuma side yake, nikamwambia kama kuna emergency contact yenye tunaweza contact. Akaniambia, "My boyfriend." So nikachukua simu nikampigia, but the guy was still far, na nikaona hata akiwa mbali, mi niko na yeye hapo, na in case anything happens, I'm the only person who can come through for her.
Ukweli.
So I was like, okay, the next thing that clicked in my head was where is the nearest hospital? So unakumbuke kuna commotion.
Yeah, true.
So kujoin main road, I was like, now I have to do something. Nikaona matatu, nikaambia, "Please guys, bu tusaidie, you just help us to pave way. There's an emergency, this lady is not in good condition, to just pave way for us tutafute like the nearest hospital." And then one of the matatu guys akaniambia, "By the way, hapo chini kuna hosi." So akasimamisha gari, nini nini, mimi nikaeka hazard, sasa ni kwenda mbio mpaka Yeah, so kufika kwa hosi, the condition was like getting worse.
Kupave.
So nilifika kama nime hoot, and then so guys wakakuja, nini nini, wakamshikilia, tukaenda kwa doki. Akaulizwa some certain questions, but thank God she was in a position she could be able to answer. She was still trying to be strong. And I was like, you know what, kuna vitu zingine alikuwa ameacha kwa gari na sijui condition ya this lady. I wouldn't be comfortable kuamka tu nitoke niende. It's not in me.
Yeah, by
So I was like, let me just spare time, I be there for her, because hakukuwa na mtu mwingine. So I was there for her, and then nikakuja kujulikana ni ulcers, like intense ulcers.
Ulcers.
So akadungwa sindano, nini nini, ya kusaidia kusubside your pain. And I was there all along. So yeah, after an hour the lady got better, and nikamwambia me I just wanted to see, okay, I got the stuff from her, nikamwachia and I went.
Oh.
So later on ndiye alini text and hata akanitumia M-Pesa more than the money yenye alikuwa anipatie, because she was so grateful for what I did for her.
Hiyo ndo part ilinibamba, hiyo ya like sasa unajua amechange ile perspective ya Wakenya tunakuangana. Okay, like sasa hapa sasa ndio part ile your worst experience, ile experience zako unaweza tupea tu two worst experience zenye umekuwa nazo as a Uber lady driver, like kukuwa underrated, like mtu anaona, "Hey, huyu ni she, hakuna kitu ataniambia." Si unaelewa?
You know what, I thank God sijaipatana na mtu ashaini take anything less. You know, it all also depends with how you carry yourself and how well you love your job, because mi mtu anaingia tu kwa gari, mi I'm always jovial, nini nini. So mostly nataka tu kujua how the business is going, but kuna two occasions where I've had like hata nimelia.
There's this guy nilichukua, mtu ako well dressed, anakaa mtu respectable, akaniambia nataka kukaa hapo mbele. I was like, ni sawa, juu kuna watu wanataka wanaulizaga kama if I'm comfortable wao kikaa hapo mbele.
Yeah.
I was like, okay.
Yeah.
So vile tu tunaongea kwa conversation, normal conversation, out of the blues, the guy tells me, "I want to touch your thighs."
Hala.
I was caught off guard because first of all, ukiangalia huyu mtu ni mtu you would least expect those words zitoke kwa mdomo yake.
By the way.
Na sikuwa nataka ifike ile point yenye tunaanza kurushiana maneno. Nilisimamisha gari, nikamwambia shuka. And the good thing with Uber, once you report, hata kama huyo mtu akukupatia pesa, they refund you the money. So nilisimamisha gari, nikamwambia shuka, and that was it. But it mostly depends with how you carry yourself. But for this one, of course, ilikuwa imefika point yenye you can't control what the other person is telling you. But I thank God, hakuna mtu ashainiangalia in. But of course kuna wale watu watakuletea attitude, wamepitia like a lot through the day, so wanaona tu, kuna wale watu watakuwa bossy, wanafikiria like being a lady, you are really not good at driving, so kuna ule mtu ataka ni kama anakuboss around.
Anataka kudirect.
But at the end of the day unaangalia huyu mtu uko naye for just a short time, alafu aende, mbona kuharibie siku? So vile tu unataka tu kunibeba mi, then I'll just blend in. So if kukua bossy, me I'll just give you that privilege, nini nini, hatutabishana na wewe, because I know you're just there for a short time and then you go. And then now there's this other time where tulikuwa kwa traffic and then kuna gari ya GK ilikuwa inashinda ikinihutia. Ni kama ilikuwa inapita, ilikuwa na haraka, but mahali ilikuwa hakukuwa na space ya kusonga, so they kept on hooting, hooting, hurling insults. I was like, just wait nipate nafasi niwasongee so that you can go.
Yeah.
And then I was carrying my passenger, my client, alikuwa hapo kwa co-driver seat na window zote zilikuwa chini. So the moment traffic ilifunguka nikaondokea, the guys wali drive adjacent to me. Kuna mtu alikuwa na full bottle of water,
Akaimwaga.
alinimwagia.
Ayaya.
Iliingia kwa maji ikajaa, ikaingia kwa huyo client mwingine, waka drive off.
Wow.
Yeah, that is the moment I cried. I was like, what? Yeah, that was a low blow for me.
Alafu tuguzie story ya ule karao.
Sasa so niko hizi side za Hurlingham.
Yeah.
Ni Chaka, ni hiyo side ya Chaka, Chaka Place, kuna kabarabara hapo mahali hufai kuU-turn.
Chaka place. Yeah. Yeah. By the
Mimi nimepata request, niko busy nikiangalia nini, but saa zingine map ijuagi kama gari ilikuwa imeface this side ama this other side. So kusongasonga mbele naona map inashinda ikiniambia nafaa ni yeah, ni the other side.
U-turn.
So mind ikaniambia juu saa zingine ukikalisha client huwa na cancel. Nikasema wacha ni U-turn haraka haraka. Kulikuwa na karau hapo mbele, mimi hata sikuwa nimemuona, nilikuwa busy nikiconcentrate na map. Si nikachapa U-turn. Sasa karao akashindwa, he, yani huyu mrembo anaweza kuwa na guts za kuchapa U-turn mbele yangu.
U-turn mbele yangu.
But honestly sikuwa nimemuona na sikuwa najua ni place hufai ku U-turn. Vile tu nimeturn, karao akanisimamisha, akaniambia, wewe wewe, hebu simama, simama. So kusimama, I was like, I'm sorry. Plus sikuwa nataka kukalisha client.
Yeah.
I was like, I'm sorry, sikuwa najua sifai ku U-turn. Hakuwa anataka kunisikiza. So alikuwa anajaribu kufungua mlango na mimi nilikuwa na haraka. So nikaona, by the way, juu mi by the way tunaongeaga na madriver wenzangu, wananiambia ukaiona ana hiyo pikipiki yao na hakuna hiyo gari yao, msisumbuane, wewe tu enda, hawezi kufikia.
Karao na unaenda.
So see, the same thing applied to me. Nikaona the best thing ni kuhepa.
Kuhepa.
Haya, nikahepa. Nikaona tu kuangalia nyuma, nilipata hiyo karao amejishika tu kwa kichwa, anasema, oh, yeah. Sasa kuna pikipiki ilikuwa inapita hapo, so boda, akaita hiyo boda, akasema, ebu fuata ile gari imenini.
Boda.
Sasa na mimi nikajua hapa huyu akinishika kutakuwa na shida, nikupelekana sasa mbio. Mimi hata sikuwa naona bumps. I just wanted, nilikuwa tu nataka nihepe wasinifikie. Sasa kwa bahati mbaya huko mbele nikapatana na traffic. Hata sikuwa nimekaa for long. Pikipiki ilipita ikasimama mbele yangu.
I was like, "Oh my God, now this is going to be a long day." Sasa drama ndio hii. Vile alisimamisha, sasa watu walikuwa already washasimama, wameona kuna commotion nini nini. Sasa karao alisimama mbele ya gari akaniambia, "Usijaribu kutoroka tena." Akaniambia, "Ebu shuka hiyo gari madamu na ukuje hapa." Kwa alikuwa anaona ni kama naweza hepa tena. Nikashuka tu vizuri, nikajua hapa I have just to calm down na nisimwongeleshe vibaya because I was on the wrong. So nikashuka tu vizuri, namwambia tu sasa nini, amejam yake yote nini nini, hataki kusikiza. Akaniambia kwanza nilipe huyo mtu wa boda na nimrudishe mali nilikuwa nimemtoa.
Amekuwa hapo chaka.
Sasa nikamrudisha hapo, akaniambia, "Sasa wewe, hata hakuna kitu ingine tunaweza ongea, tunaenda straight kwa police station, uandike statement, nikupeleke kwa koti." But mimi nilikuwa tu nimenyenyekea, namwongelesha tu vizuri, namwambia, if I was in your shoes, I would have done the same thing.
So request ikakuwa cancelled hivyo.
Request rider ilifika mahali akacancel. Na nilikuwa najua nikipelekwa mbele vitu zinaweza kuwa zinaenda out of hand.
By the way.
So nilikuwa tu hapo namwongelesha calmly, na mbeg, namwambia tu calm down, nini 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 nini. Haya, but imagine with time ali calm down tu, but akacheka akaniambia, "Wewe, nilikuangalia nikajua wewe ni mrembo, hata huwezi toroka, but vile umenifanyia leo hata sijaiona mtu amenifanyia madharau kama hiyo." But it got to a point where alicheka tu, alisema, yani, "I love your guts, lakini na mali nitakuwa tu kwa nyumba leo, nitakuwa tu nakaa chini na nakumbuka the events of leo na nacheka tu." And that is how we just became friends. Na kaniambia, "Ukifika hapo usiwahi U-turn tena."
Oh.
Yeah, so niko hizo size na mi humpigia saa zingine, hata nikimpata tu kwa barabara namsalimia tu.
Yeah, Mlicreate hiyo relation.
Yeah. Yeah.
Yeah. So the final word, ile kitu gani unaweza ambiaje mtu, like mtu anakuanga, like mtu akiona, unaona, achana na hata hii kazi ya Uber, any other job, mtu anaonanga hapana, hii job si like, unajua mostly maboy wanakuanga na job. Boy anaweza fanya job yoyote, but dem kuna venye wao mnajilimit. Advice gani unaweza peana?
Me, I would say times have changed.
Yeah.
Na right now usiwai, never be guided by society. Ama like akunaga, there's a way, of course, there's a way people will look at you, but as long as what you're doing is making you happy, that is what really matters.
True.
And people who love you and understand you watajua if it's new, then akunaga job ya mwanaume na mwanamke.
Yeah. Yeah.
Nowadays kuna lady mechanics, kuna ladies wanaendesha matatu.
By the way.
Is the new normal nowadays, and the faster we start embracing that, the better.
Yeah.
Unaona, na usiwahi angalia job useme nao sasa this is job for the illiterate. Hapana. Kuna drivers najua they own businesses, ni watu wamesoma, wameenda mbali, but at the end of the day hii ni Kenya na unaangalia vile economy iko. So right now just do what puts food on your table and what makes you happy and what you are passionate about.
Sure.
That is all that matters.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ndio advice unaweza pea mtu, like kama na mtu fresh graduate. Najua kwanza wale ma fresh graduate wanatusumbua sana.
Yeah. Like nowadays, imagine lazima ulearn kuadjust.
Unajua, achana na hawa watu wengine, kuna, unajua, like wewe ume obviously hauku tu graduate na ukaamua kuingia kwa Uber. You had an experience na ukasema, "Ah, let me do what I love."
Yeah. Yeah. And I still do it. By the way, I still combine, for me, Uber pia I see it as a networking platform.
Yeah.
Because ujuagi nani umebeba. Na watu umebeba, kuna wenye wanakujaga na opportunities.
By the way. Yeah.
So kwa hiyo conversation, as you're still having that conversation, me I network a lot. So I do freelancing ya digital marketing. Unapata hata most of the clients wenye mimi hufanyia digital marketing ni watu natoaga from this Uber job. So right now me I say like there's opportunities everywhere. Kuna yule mtu ataona, aya, by the way ni short trip inakupatia 150 only, but me I look at it as an opportunity to network. Unaweza pata hiyo 150 yenye unaweza ulikuwa umekataa, but upate job yenye inakulipa even more. So it all depends with how you network and how you look at what you're doing. So for me, I see it as a platform to network.
This is the last question.
How did you come, like ukakuja na idea ukasema, "Let me take my phone, nikuwe na share hizi experience zangu TikTok"? Ukasema, "Ah, acha nikuwe nazishare." Yani ulikuja jaje mpaka ukasema, "Ai, hizi experience inafaa ni share na jamaa"?
Yeah. I used to share this with close friends of mine. Akaniambia, "By the way, that's some really good content. Why don't you just share these stories with people out there, wajue the kind of experiences that you go through on a daily?" And also, given that nilisomea film nini nini, I'm also a content creator, and I was like, maybe let me just look for something that is different from what normal content creators do. Na nilikuwa najua kila mtu experiences ni tofauti kwa kila mtu, and my experiences are going to like they are going to attract a certain crowd. So that is when I started sharing. Yeah.
Okay, as we finish, unaweza kutuambia handles zako, watu yenye place watu wanaweza kufollow, kama kuna YouTube channel, TikTok, hizo handles zako zote.
Social handles zangu zote ni Kairetu Jenny. Instagram, Facebook, TikTok, LinkedIn, YouTube, zote ni Kairetu Jenny.
Okay. Okay, thank you for your time. Hope to meet you again.
Yeah, thank you also guys for having me, and it was an interesting interview.
Okay.
Yeah.